Wa viongozi wa serikali wamewaalika wakijua nyinyi ni watumishi wa Bwana, nyinyi ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Wapo wachungaji pia walioalikwa ambao wanapaswa kuwa vielelezo, wanapaswa kuwa barua ya kumwakilisha Kristo wanapoalikwa kwenye sikukuu na sherehe za kijamii, sherehe za kiulimwengu, wanapaswa kumwakilisha Kristo. Lakini wamefika pale wanamwakilisha shetani, wanakiwakilisha chama cha shetani kinachoweza kuwatenganisha Watanzania na jamii na watu wanaomwabudu Kristo. Wewe ukiwa kama kiongozi wa imani, hupaswi kuweza kuvaa chama, nguo yoyote ya chama. Wameitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, walivyokosa ufahamu, wameenda kule kwenye kusherehekea sijui sikukuu ya birthday ya chama cha CCM. Wamekosa ufahamu wa kiroho, wamevaa mavazi ya CCM. Maana yake vazi linaashiria wewe umebeba roho, umebeba kuwakilisha chama fulani. Sasa wewe hujajua kama ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe ni nuru ya ulimwengu, unamwangaza Kristo, hauangazi chama cha CCM. Hauangazi chama cha CCM ama chama cha Chadema. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, uwe mchungaji, uwe mwimbaji, ukialikwa mahala popote, iwe kwenye chama cha Chadema, iwe kwenye chama cha CCM, hupaswi kuvaa kinachowakilisha chama hicho. Unapaswa kuvaa nguo inayowakilisha kwamba wewe unahudumia watu wote wa Chadema na watu wa CCM. Hupaswi kuvaa kiwakilishi chochote cha chama kinachotenganisha magrupu, kinachofanya wewe uonekane unasimama kwenye chama fulani, unaonekana wewe ni mnafiki, wewe sio mtumishi wa Mungu. Na hawa waimbaji wote waliokwenda kwenye uimbaji, kwenye kusherehekea chama miaka sijui mingapi, birthday ya kusherehekea kuzaliwa kwa CCM, ni wanafiki. Hakuna waimbaji hapa, wote hao waliokwenda huko, wakina Ambwene, wakina Martha Mwaipaja, wakina Christina Shusho na waimbaji wote mliokwenda kule ni kutafuta hela tu. Maana kama kweli nyinyi mnajua nafasi mliopewa na Mungu, ndio mnapaswa kwenda kwenye hizo sherehe, lakini sio kuvaa chama, kuvaa nguo ya chama. Maana yake watu wanaowatazama wa Chadema watasema nini? Watu wale ambao wanatakiwa waokolewe kupitia ninyi walio Chadema wanasema nini? Wale ambao wanawatazama ni wa chama kingine, sio cha UDP sijui, watasema nini? Wakati ninyi mnapofika lazima mumwakilishe Kristo. Hampaswi kuvaa uniform za kuwakilisha chama fulani, maana unapovaa hilo vazi, maana yake wewe unawakilisha, wewe ni wa chama fulani. Sisi ni wapatanishi, sisi hatuna chama, sisi sio wa Chadema, sisi sio wa CCM, sisi sio watu wa siasa. Sisi ni wawakilishi wa mbingu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji wa nyimbo za Injili, wa Injili, mmekosa ufahamu, mmealikwa kwenye chama kusherehekea chama cha CCM. Kwa nini mvae nguo zinazowatoa kwenye kumwakilisha Kristo? Kwamba ninyi mliopo hapo mlitakiwa kuvaa tofauti, ili watu wakiwatazama watu waseme wale ni watumishi wa Bwana, na ndio maana hawajavaa kama tulivyovaa sisi. Naam, nichukue nafasi hii kusema Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Ni mimi mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu tena amenipa neema ili niweze kuumega mkate wa uzima pamoja na wewe. Mahala popote pale ambapo upo, Mungu akubariki sana na kukutunza. Sasa katika siku ya leo ninatamani sana tufunike macho yako tuende moja kwa moja katika somo letu ambalo Mungu ametupatia neema tupate kujifunza. Asante Mungu kwa nafasi ya pekee ulionipa mimi na mtazamaji wangu nipate kujifunza neno lako takatifu. Nitumie kama chombo kipazacho sauti kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Asante Mfalme kwa sababu umesikia, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, amen. Rafiki yangu, natamani tuende moja kwa moja katika neno la uzima katika Mathayo 5 na ule mstari wa 13, Biblia yetu inazungumza, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Ninarudia tena, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tunapokuwa tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunageuka kuwa chachu, tunageuka kuwa watu wa tofauti, tunageuka kuwa kinywa cha watu, msaada wa watu, tunageuka kuwa watu ambao tunaleta faraja kwenye mioyo ya watu. Tunaangaza kwa sababu sisi tumeibeba nuru. Tunakuwa ni barua, tunakuwa ni jicho la watu, tunakuwa tumetofautika katikati ya watu. Kwa sisi tunakuwa wa pekee, tunakuwa ni nyota, tunakuwa ni jua, tunakuwa ni mwangaza. Kwa sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ni jinsi gani ambavyo huwezi kula chakula pasipo kuweka chumvi kwenye mboga. Kwa ni kama vile ambavyo kwenye dunia hii tunageuka kuwa kiungo kikubwa cha chakula, kiungo kikubwa ambacho hakuna chakula ambacho kinaweza kikalika pasipokuwa na chumvi. Kwa sisi ni chumvi ya ulimwengu, tunakuwa watu wa pekee, tunakuwa watu wa thamani. Manake sisi kila tunapotembea mahala popote tunapaswa kuwa tunaangaza, tunapaswa kumwakilisha Kristo, tunapaswa kujua kwamba sisi tumebeba bendera ya Kristo. Sisi ni chumvi ya ulimwengu, ni nuru. Kwa hiyo unapookoka unatambua kabisa kwamba wewe umekuwa mtu wa tofauti. Kinywani mwako unatakiwa uwe na maneno yenye msingi. Mavazi unayovaa yanatakiwa yawe mavazi yenye kuleta kumtambulisha Kristo, yenye kuleta uchumvi wa kuweza kuwafanya watu wamuone Mungu. Mazungumzo yako lazima yawe tofauti na watu wengine, maana umekuwa chumvi ya ulimwengu. Marafiki zako lazima wabadilike, maana umekuwa chumvi ya ulimwengu. Unapookoka wewe unakuwa wa pekee, unakuwa ni kiungo muhimu, ni kiungo cha pekee. Kwa hiyo unapookoka lazima uwe chumvi, ujue wewe umekuwa wa pekee, umekuwa chumvi, umekuwa kiungo. Anaendelea kusema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mali ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya mapishi ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Lakini pia hapo hapo bado anazungumza, unapookoka unakuwa nuru ya ulimwengu. Popote unapotembea lazima umwangaze Kristo, lazima umwakilishe Kristo. Na ndio maana nikakwambia kuanzia kwenye maongezi yako, maneno yako unayoongea lazima umwakilishe Kristo. Mavazi yako unayovaa lazima yamwakilishe Kristo. Maisha yako na mwenendo wako lazima yamwakilishe Kristo, iwe kwa majirani, matendo ya kimungu, huruma, kusaidia watu, kujitoa kwa jamii yako. Ndiyo mmepanga watu nyumba wote, mmepanga wote sawa, wote mnalipia luku, mnachangia, lakini kuna mmoja zamu imefika, hana pesa, na wewe ni Mkristo, uko pale, sio zamu yake. Ndiyo, ukiwa kama Mkristo kuna wakati unajitoa.
Lazima uanze kumhubiri Kristo hata katika moyo wa kujitoa. Wewe ni tofauti na wengine, mawazo yako ni tofauti, mtazamo wako ni tofauti. Ndiyo una shida na majirani wana shida, lakini wewe lazima uwaze tofauti kwa ajili ya kumhubiri Kristo, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote utakapokuwa lazima umwakilishe Kristo, lazima uweze kumwakilisha Kristo. Popote utakapokwenda lazima ujue wewe ni nuru ya ulimwengu, ni jicho la Mungu. Watu wanatakiwa kumuona Kristo kupitia wewe. Usimwakilishe shetani, maana wewe sio wakala wa shetani, wewe ni barua ya Mungu. Sikiliza vizuri, bado naendelea kusema hivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ninarudia tena, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, watu wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa kuwa wewe umeokoka, Bwana anahitaji matendo mema kwa majirani zako, ofisini kwako. Lazima umwakilishe Yesu. Lazima uonekane wewe ni nuru. Lazima uonekane wewe ni wa tofauti. Lazima uonekane wewe ni wa pekee, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mwakilishe Kristo kwa majirani zako. Mwakilishe Kristo kila mahali, ofisini kwako, unapopita, matendo yenu mema lazima yaonekane. Unapopita lazima matendo mema yaonekane, iwe kwenye basi, hata watu hawakufahamu, lazima uionekane wewe ni mtu wa Mungu, ni wa pekee. Umwakilishe Kristo kwa matendo unayoyatenda. Kuwa wakala mzuri. Sasa kwa sababu tumepewa kuwa barua, tumepewa kuwa nuru ya ulimwengu, tumepewa kuwa wakilishi wa Kristo. Je, tunapoenda katika jamii zetu tunamwangaza Kristo? Mionekano yetu tunapokuwa tumechangamana na jamii yetu, je, nuru ya Kristo inaonekana kwetu? Matendo mema yanaonekana kwetu? Kumtambulisha Kristo kwenye maisha yetu, je, kunaonekana? Ama anaonekana shetani kwenye maisha yetu? Anaonekana shetani kwenye kinywa chako, anaonekana shetani kwenye mazungumzo yako na majirani zako, anaonekana shetani kwenye ofisi yako, anaonekana shetani kwenye mavazi yako, anaonekana shetani katika biashara zako, kwenye duka lako. Je, umemwakilisha Kristo vyema? Matendo yako ni mema? Watu fulani nimeona wamekwenda, waimbaji wa nyimbo za Injili wameshindwa kuelewa kwamba wao ni mawakala wa Kristo, wao ni nuru ya ulimwengu, hawapaswi kuchangamana ovyo ovyo pale ambapo hakumwakilishi Kristo, hakumwangazi Kristo. Wao wanatakiwa kuwa tofauti, na hata kama wakichangamana wanapaswa kuonekana wao ni wa pekee. Lakini leo nimeona waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na mimi nataka niwaambie, mmeshindwa kuelewa kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi ni barua, nyinyi ni chumvi, nyinyi ni wawakilishi, nyinyi ni wapatanishi.
Nyinyi sio wagombanishi, nyinyi ni watu wa kuleta suluhisho, nyinyi ni watu wa kuleta mapatano. Popote mnapokuwa, lazima mtengeneze ubarua wa Kristo, lazima mtengeneze matendo mema. Waimbaji wa nyimbo za Injili leo wamekuwa wanamwakilisha shetani kuliko kawaida, wakichangamana na jamii zao hawamwakilishi Yesu, wanamwakilisha shetani. Waimbaji wa nyimbo za Injili, cha ajabu, wanatafuta hela hapa leo. Wapo akina Christina Shusho, wapo akina Martha Mwaipaja, wapo waimbaji mbalimbali, hata kina Ambwene Mwasongwe, waimbaji wa nyimbo za Injili, chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, waimbaji mbalimbali wamealikwa kwenda kwenye kusherekea sijui kusherekea chama cha CCM. Kama wa viongozi wa serikali wamewaalika wakijua nyinyi ni watumishi wa Bwana, nyinyi ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Wapo wachungaji pia walioalikwa ambao wanapaswa kuwa vielelezo, wanapaswa kuwa barua ya kumwakilisha Kristo wanapoalikwa kwenye sikukuu na sherehe za kijamii, sherehe za kiulimwengu, wanapaswa kumwakilisha Kristo, lakini wamefika pale wanamwakilisha shetani, wanakiwakilisha chama cha shetani kinachoweza kuwatenganisha Watanzania na jamii na watu wanaomwabudu Kristo. Wewe ukiwa kama kiongozi wa imani, hupaswi kuweza kuvaa chama, nguo yoyote ya chama. Wameitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, walivyokosa ufahamu, wameenda kule kwenye kusherehekea sijui sikukuu ya birthday ya chama cha CCM. Wamekosa ufahamu wa kiroho, wamevaa mavazi ya CCM. Maana yake vazi linaashiria wewe umebeba roho, umebeba kuwakilisha chama fulani. Sasa wewe hujajua kama ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe ni nuru ya ulimwengu, unamwangaza Kristo, hauangazi chama cha CCM, hauangazi chama cha CCM ama chama cha Chadema. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, uwe mchungaji, uwe mwimbaji, ukialikwa mahala popote, iwe kwenye chama cha Chadema, iwe kwenye chama cha CCM, hupaswi kuvaa kinachowakilisha chama hicho. Unapaswa kuvaa nguo inayowakilisha kwamba wewe unahudumia watu wote wa Chadema na watu wa CCM. Hupaswi kuvaa kiwakilishi chochote cha chama kinachotenganisha magrupu, kinachofanya wewe uonekane unasimama kwenye chama fulani, unaonekana wewe ni mnafiki, wewe sio mtumishi wa Mungu. Na hawa waimbaji wote waliokwenda kwenye uimbaji, kwenye kusherekea chama miaka sijui mingapi, birthday ya kusherekea kuzaliwa kwa CCM, ni wanafiki. Hakuna waimbaji hapa, wote hao waliokwenda huko, wakina Ambwene, wakina Martha Mwaipaja, wakina Christina Shusho na waimbaji wote mliokwenda kule ni kutafuta hela tu. Maana kama kweli nyinyi mnajua nafasi mliopewa na Mungu, ndio mnapaswa kwenda kwenye hizo sherehe, lakini sio kuvaa chama, kuvaa nguo ya chama. Maana yake watu wanaowatazama wa Chadema watasema nini? Watu wale ambao wanatakiwa waokolewe kupitia ninyi walio Chadema wanasema nini? Wale ambao wanawatazama ni wa chama kingine, sio cha UDP sijui, watasema nini? Wakati ninyi mnapofika lazima mumwakilishe Kristo. Hampaswi kuvaa uniform za kuwakilisha chama fulani, maana unapovaa hilo vazi, maana yake wewe unawakilisha, wewe ni wa chama fulani. Sisi ni wapatanishi, sisi hatuna chama, sisi sio wa Chadema, sisi sio wa CCM, sisi sio watu wa siasa. Sisi ni wawakilishi wa mbingu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji wa nyimbo za Injili, wa Injili, mmekosa ufahamu, mmealikwa kwenye chama kusherehekea chama cha CCM. Kwa nini mvae nguo zinazowatoa kwenye kumwakilisha Kristo? Kwamba ninyi mliopo hapo mlitakiwa kuvaa tofauti, ili watu wakiwatazama watu waseme wale ni watumishi wa Bwana, na ndio maana hawajavaa kama tulivyovaa sisi.
Mavazi ni tabia ya mtu, mavazi ni kiwakilishi. Unadhani kwa nini wanavaa hiyo mitisheti ya CCM, hizo uniform za CCM? Vazi linawakilisha kitu chochote. Vazi ni tabia fulani ya ndani. Vazi ni ukubali wa ndani. Mtumishi wa Mungu anaweza akasherekea mahala popote pale. Na ndio maana tumeambiwa sasa, huko ndiko tunaambiwa tusichangamane nao. Tunaweza kuchangamana, lakini tunaenda pale kwa ajili ya nini? Unajua watu hawamuelewi Mungu vizuri anapozungumza. Biblia inaposema msichangamane, inamaanisha kwamba tusifanye matendo wanayoyafanya kwenye matukio yao. Kama wametualika kwenda pale, twende kwa lengo la kwenda kumwakilisha Kristo, lakini hatutatenda yale wanayoyatenda wao. Nitaenda kwenye msiba wa jirani yangu ambaye alikuwa sio mcha Mungu, lakini tukianza masuala ya kumwombea marehemu, sitaweza kumsujudia marehemu. Ikifika sehemu aise tumsalie marehemu, sitasalia marehemu, sitaiombea kutoa sala za mwisho, heshima ya mwisho kwa marehemu, sitatoa heshima ya mwisho kwa marehemu. Hizo ni imani nyingine za kipagani, lakini nitahudhuria msiba na kufanya taratibu zote za kumzika mtu. Ndiyo maana ya kusema msichangamane na watu hao. Ndiyo tuko duniani, lazima ifike stage tuko kwenye hii dunia, lakini maisha yetu lazima yamwakilishe Kristo hapa duniani. Ndiyo tuko na akina CCM, tuko tunatakiwa kwenda Ikulu, tunatakiwa twende bungeni, lakini bungeni lazima tumwakilishe Kristo bungeni. Tuko Misri, lakini sisi lazima tumwakilishe Kristo. Kwa hiyo watu wametofautiana, wameshindwa kuelewa. Lazima tufike hatua tukubali kwamba sisi ni wawakilishi wa mbingu, sisi ni mawakala, sisi ni barua. Popote tutakapokuwa lazima tuwe tofauti na ulimwengu. Sasa waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, mmeenda kule, si mnaonekana wote ni machawa, mnaonekana wote mmeenda kutafuta ugali, mnaonekana wote mmeenda kuongwa. Waimbaji wa nyimbo za Injili, ninazungumza na mdogo wangu, mdogo wangu huyu nampenda sana, Zablon. Halafu wewe, mimi najua una ufahamu mzuri sana mdogo wangu. Hiki kitu nimeona nikwambie hadharani, Zablon, Bwana anakupa nuru mdogo wangu, lakini hicho kitu cha kuvaa vazi la kuwakilisha chama fulani, huko unakoelekea ni kwingine. Ni kwingine. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lazima mavazi yetu yasiwabague watu, yasiwabague Chadema, yasiwabague CCM. Tuwe na akili, maana watu wa ulimwengu, watu wa gizani, wa baba wa ulimwengu huu wana akili, wanatuzidi. Tunashindwa sisi kusimama vizuri kumwakilisha Kristo. Tunavikwa mavazi ya chama na sisi tunakubali. Sisi hatuna chama. Unapovikwa vazi umekubali kuwa chama fulani. Wewe chama chako ni cha mbinguni. Lazima ianzie mwilini kwenye vazi na hadi rohoni, kwamba wewe ni mwakilishi wa mbinguni, upasi kuvaa vazi hilo la CCM. Waache wanasiasa Wavae mavazi hayo, waache wana CCM. Hukuletwa wewe kwa ajili hiyo, umeletwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili. Niseme Mungu akubariki. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Fanyika kuwa baraka kwa watu wote. Fanyika kumwakilisha Kristo ofisini kwako, nyumbani kwako, mahala popote, uwe nuru. Fanyika kuwa nuru, fanyika kuwa mwangaza, angazia watu kwa matendo ya kweli, muonekano wako, fanyika kuwa nuru. Niseme Mungu akubariki, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.